Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri huko Riyadh nchini Saudi Arabia. Jina langu ni Ramadhani Fupi. Wajumbe mbalimbali kutoka serikali mbili tofauti, serikali ya Marekani na serikali ya Urusi, wameanza rasmi mkutano wao wa ngazi ya juu unaofanyika mjini Riyadh nchini Saudi Arabia, wenye lengo la kurejesha uhusiano wa kidiplomasia baina ya Marekani na Urusi pamoja na kujadili namna ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Mkutano huo ulioanza jana Februari 18 unafungua njia ya kuwakaribisha wakuu wa nchi mbili, Donald Trump kutoka Marekani na mwenzake Vladimir Putin kutoka Urusi, kujadili namna ya kurejesha mahusiano pamoja na kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Waliohudhuria mkutano huo kwa upande wa Marekani ni pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, msaidizi mkuu wa rais wa Urusi kwa upande wa sera za kigeni Yuri Ushakov na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja wa Urusi. Kwa upande wa Marekani, waliohudhuria mkutano ni pamoja na Marco Rubio ambaye ni waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani, mshauri wa usalama wa kitaifa Mike Waltz na Steve Witkoff ambaye ni mjumbe maalum wa Mashariki ya Kati. Mazungumzo hayo ya ngazi ya juu kujadili mustakabali wa vita vya Urusi na Ukraine hayahusishi uwepo wa Ukraine yenyewe, na taarifa ya kutohusishwa kwake ilitolewa mapema na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, ingawa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alionya kwamba kufanya mazungumzo kuijadili nchi yake bila uwepo wake, basi mazungumzo hayo yatakuwa batili na haramu. Pia hata viongozi wa nchi za Ulaya nao wamelalamika kutohusishwa katika mkutano huo, na wamesema kwamba kitendo hiko ni sawa na dharau kwa upande wao, wakidai kuwa wao walishiriki kikamilifu na Marekani katika vita huko Ukraine, lakini kwa nini wakati huu Bwana Trump anawatenga katika mazungumzo hayo? Urusi ilianzisha operesheni ya kijeshi katika nchi ya Ukraine tangu mwaka 2022 na kuteka baadhi ya maeneo ya nchi hiyo, jambo ambalo ni maumivu kwa rais wa Ukraine Bwana Zelensky, na anataka maeneo hayo yarudishwe katika himaya yake. Wakati wa utawala wa Joe Biden huko Marekani, Marekani ilishiriki kikamilifu kuisaidia Ukraine kurudisha ardhi yao kwa kutoa misaada mbalimbali ya kijeshi na fedha. Lakini wakati huu wa utawala mpya wa Bwana Trump, jambo la kwanza alisitisha misaada kwa Ukraine akidai kuwa mpango wake ni kumaliza kabisa mzozo huo na wala si kuendeleza ufadhili. Katika hatua nyingine, Trump amesema kuwa Ukraine haiwezi kurudisha maeneo ambayo kwa sasa tayari yashakuwa katika utawala wa Urusi. Pia alikataa ombi la Ukraine kujiunga na jumuiya ya NATO. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache yaliyojiri wakati wa mwanzo kabisa wa mazungumzo kuelekea hatima ya mzozo uliopo kati ya Urusi na Ukraine, pia kujadili namna ya kurudisha uhusiano wa kidiplomasia, mkutano ambao umeanza jana huko Riyadh nchini Saudi Arabia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa kama hizi. Mimi ni Ramadhani Fupi.